Tunaenda kujifunza somo lenye kichwa kinachoitwa ubatizo ulio sahihi. Ubatizo ulio sahihi, ama tunasema ubatizo ulio sawa mbele za Mungu. Watu wengi wanabatizwa, watu wengi wamebatizwa katika Kristo, si ndio? Lakini nataka nikuambie, siku ya leo utaenda kujua, yaani wengi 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 wamebatizwa vile ambavyo si Biblia inavyotaka batizo. Hapa mimi nilibisha, yani nilisema haiwezekani, haipo. Mimi naomba neema ya Mungu nitakapokufundisha hili somo, Mungu akupe kibali cha kupokea na kuamini somo hili la ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutaenda kuanza na kitabu cha Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3 mstari wa 3 hata ule mstari wa 7. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari ule wa 3 hata mstari wa 7. Andiko letu la kwanza, wote kwa pamoja tunasimama. Yeah. Andiko la kwanza linapoenda kusomwa, wote tunasimama juu. Amina. Neno la Mungu linasema kwenye Yohana sura ile ya 3 mstari wa 3 hata mstari wa 7. Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, asipozaliwa mara ya ngapi? Hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nimekuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukakaa. Sasa sikiliza mahala hapa. Huyu ni Yesu Kristo. Huyu ni Yesu Kristo. Alifuatwa na kuhani, tuseme mchungaji kama mimi. Bwana Yesu yuko pale na mimi nilichukua hatua nikamfuata. Mfano, nimemfuata pale naongea na Yesu, alafu Yesu ananiambia hivi, amini nakuambia, hakuna mtu anayeweza kwenda mbinguni asipozaliwa mara ya pili. Kawaida ukisikiliza kitu kama hicho utaanza kujiuliza, vile lile swali alilouliza huyu kuhani, wewe mwenyewe ungeulizwa. Sasa kuzaliwa mara ya pili, na kwamba sasa nawezaje? Mamangu alishanizaa, ashanitoa. Kwa ninaingiaje kwenye tumbo alafu nitoke tena mara ya pili? Yesu akamwambia, sio ubatizo namna hiyo. Akamwambia, mtu usipozaliwa kwa maji na kwa Roho, kwa maji na kwa Roho, huwezi kurithi uzima wa milele ambao ni ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunapata kuona mstari wa 5 unasema, Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Ubatizo katika Biblia kuna batizo za aina mbili. Kuna batizo za aina, kuna ubatizo wa maji, kuna ubatizo wa maji ambapo sisi wote tunaelewa. Mtu ukisema ubatizo wote tunaelewa ubatizo wa nini? Wa maji, si ndio? Lakini kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kuna watu wengi hapa kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu nao hawajafikia viwango vya kuweza kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa tutaenda kujifunza leo ubatizo wa maji. Tutaenda kujifunza ubatizo wa nini? Na imani hapa wengi mmebatizwa hapa kwa maji, si ndio? Sawa. Leo utaenda kupima. Leo utaenda kupima leo. Hivi kweli nilibatizwa sahihi ama nilibatizwaje? Sasa somo hili lina maswali manne ambalo tutayajibu kupitia hili somo. Maswali mangapi?
Kuna maswali manne tutakayoyajibu. Swali la kwanza tutakalolijibu ni hili hapo kwenye hili somo. Swali la kwanza, nani anaweza kubatizwa? Hilo ndio swali la kwanza tutakalokwenda kulizungumzia. Nani anaweza kubatizwa? Ni mtu gani anayeweza kwenda kubatizwa? Hicho kitu tutajifunza katika somo hili. Swali la pili ambalo tutajifunza kwenye hili somo ni hili. Inasema, maji ya aina gani yanayotumika? Maji mengi au maji machache? Maji kidogo. Sote tunaelewa. Kuna wengine wanaotumia maji madogo, maji machache ya kumimina, na kuna wengine wanatumia maji mengi kwenye visima na kwenye swimming pool, kwenye bahari, maji mengi, si ndio? Swali la tatu tutakalokwenda kujifunza, kubatizwa katika maji yaliyotulia ni sawa? Kubatizwa kwenye maji yaliyotulia ni sawa? Kuna maji aina mbili. Kuna maji ambayo yanatembea yanaondoka, alafu kuna maji tunachukua wote katini tunachota tunaweka pale. Sawa? Tutaenda kujifunza maji ambayo tunachota na kuweka mahali, je, hayo ni sawa ama si sawa? Lakini swali la nne tutakalokwenda kumaliza hapa ndipo kwenye mambo mazito hapa. Kubatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho ni sahihi? Kubatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni sahihi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutaenda kujifunza juu ya hivyo vitu vinne. Moja, nani anaweza kubatizwa? Mbili, maji ya aina gani yanaweza kutumika, mengi ama kidogo? Tatu, kubatizwa katika maji yaliyotulia ni sawa? Na mwisho kabisa, kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuanza. Haya, tuanze na swali la kwanza. Achana na haya maswali ambayo tumeyataja hapa. Sio swali la kwanza. Yaani niwaulize, ubatizo ni kitu gani? Ama nitaka niseme ubatizo ni nini? Ndio nataka nijibu hicho kwanza. Ubatizo ni nini? Sasa ubatizo unaweza ukaeleza kwa maneno mengi tofauti, lakini mimi nimeona hizi tatu zitakupa picha kamili ubatizo ni kitu gani. Ubatizo ni nini? Moja. Ubatizo ni kitendo cha imani. Kitendo cha nini? Cha imani. Kitendo cha imani kinachofanywa kuleta makubaliano kati ya Mungu na wanadamu. Yaani unapofanya ubatizo unasema Mungu, mimi nakubali kutembea na wewe. Ni kitendo cha imani. Kitendo cha imani. Kana kwamba ukienda kubatizwa ama umebatizwa ni kitendo ulichokifanya kusema Mungu, mimi natembea na wewe. Hata leo hii ukiondoka ukienda kwa Waislamu wanakubatiza. Baada hicho kitu. Kana kwamba wanakuvua ile hali yako uliyokuwa nayo, wanakuingiza kwao. Kana kwamba wanakubaliana na Mungu wao. Sawa? Pili, ubatizo ni nini? Ubatizo ni kuzaliwa katika ulimwengu wa roho ndani ya ufalme wa Mungu. Kuzaliwa katika ulimwengu wa roho ndani ya ufalme wa Mungu. Wote sisi hapa ni wenye dhambi, si ndio? Tulipozaliwa tulikuwa safi, watoto wa malaika, yani watoto kama malaika, Mungu anatukubali. Tulipoanza kutenda mabaya tukajiunga na ufalme wa shetani. Ufalme wa nani? Wa shetani. Sasa unapotoka unaenda kubatizwa, unachokifanya ni kwamba katika ulimwengu wa roho unajitoa kwenye ufalme huu wa shetani, unajiingiza kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ubatizo. Tatu, ubatizo hapa pia nitawaeleza kwa upana. Ubatizo ni maandalizi ama kujiandaa kufufuka wakati Yesu anarudi. Ubatizo ni maandalizi ya kufufuka katika ujio wa Yesu. Yesu atakapokuja, kama umebatizwa, utafufuka na utaenda pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna wachanganya watu. Kuna wachanganya watu hivi.
Wote tunaelewa tukifa hapa muda huu ni aidha twende mbinguni ama twende kuzimu, si ndio? Sasa swali linalokuja, inakuwaje sasa Yesu aje alafu mimi nifufuke? Ndio swali lenyewe hilo sasa. Na sasa mbona sielewi hapa? Kama niko mbinguni inakuwaje Yesu aje alafu nifufuke tena niende tena juu wakati tayari nishafika kule kule juu? Tutaenda kulijibu hilo. Twende tukasome kwanza kitabu kile cha Warumi. Twende kwenye kitabu cha Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6 mstari wa 4. Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 4. Tukapate kuelewa mahala hapo juu ya hichi ninachokisema. Warumi sura ya 6 na mstari ule wa 4. Nalo neno la Mungu linasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kwa njia ya nini? Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninajua ndugu zangu, kuna kanisa linaitwa Adventist, sijui mnawahitaji hivyo hivyo, wa Sabato. Wale wanachokiamini ndugu zangu, ndugu zetu ni Wakristo wenzetu, wanachokiamini mtu anapokufa unalala. Mtu anapokufa unalala, unalala tu kana kwamba uelewi moja, uelewi mbili, uelewi tatu, uelewi chochote. Ni mpaka pale Yesu akija ndo anakupa hukumu, uende kuzima, uende wapi? Mbinguni. Ndio hivyo ndugu zetu wanavyoamini. Lakini tumejifunza Biblia wote kwa pamoja, sio? Tumejifunza kwamba hapa ukifa kuna sehemu mbili. Kuna sehemu ya kusubiri ambapo panaitwa kuzimu. Ukienda kuzimu pale unasubiri, unaungua moto, unateketea moto, muda ukifika kuna hukumu kuu, ambayo hiyo hukumu iliyo kuu itawapelekea waliokuwa kuzimu wataenda jehanamu, wataenda sasa hiyo jehanamu. Waliokuwepo mbinguni ni sehemu ya kusubiri, sehemu ya kusubiri. Baada ya hukumu iliyo kuu, wote tutaweza kuingia Yerusalemu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hamkuwepo, nimewaongezea maarifa hapo. Kwa hiyo hakuna hicho kitu cha kusema eti leo ukifa unalala tu. Ukifa hapa mwenye dhambi, kwanza unaenda kuanza na kuzimu kwanza, sehemu ya kusubiri hukumu. Kama ni mtenda mema unaenda mbinguni kusubiri hukumu iliyo kuu. Ile hukumu iliyo kuu ikitokea ndo pale sasa aidha uingie Yerusalemu mpya ama uingie Jehanamu, ambapo huko ndio milele na milele na milele na milele. Mungu kwa sababu Mungu yupo hai na wewe ni milele na milele na milele tu unateseka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuelewe kitu hichi kimoja hapa. Tuelewe hicho. Unaweza ukabatizwa, unaweza ukabatizwa na bado ukaenda kuzimu. Unaweza ukabatizwa na bado usiingie mbinguni. Unaweza ukabatizwa vile ambavyo Biblia inavyotaka na bado yani ukaenda motoni. Umeelewa ndugu yangu? Yesu kasema asiyebatizwa hawezi kurithi uzima wa milele. Kuna watu wanaona kwa sababu nimeshabatizwa na Yesu kasema kwamba anayebatizwa ndio anaingia, basi mimi tiketi yangu ya mbinguni nafanya naingia. Haipo hivyo ndugu zangu, haipo hivyo kabisa. Unaweza ukabatizwa na katika kubatizwa kwako kuzimu ukaenda vizuri kabisa. Kitu gani kinachomsababisha mtu aweze kwenda kuzimu? Dhambi. Nini? Dhambi. Unaweza kama umebatizwa lakini kwa sababu unafuatilia mpira wa miguu, football, huku mnahitaji Kongo mnasemaje? Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Mnahitaji huo mchezo? Nini? Football. Hivyo hivyo, sijui match, sijui football, huo huo. Wakina Messi, wakina Cristiano Ronaldo wamekaa chini wanasikiliza pale. Hao hao. Siku inafika unasimama mbele za Mungu, Mungu anakuambia hapana, huwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sijafundisha hiyo umbe.
Sijafundisha, hiyo ni mpya kwenu, leo imekuja mpya. Okay, watazama mpira wa miguu, watazama football, hawana uwezo wa kuingia mbinguni. Ile ni miungu migeni, ile ni sanamu iliyotengenezwa. Ni nini? Ni sanamu. Unaweza kukuta mtu anaijua timu nzima, anaelewa kana kwamba fulani anacheza namba fulani, fulani anacheza namba fulani, fulani namba fulani. Bwana, mechi inapokuambia kesho utakuwa na mechi fulani fulani fulani, kesho kutwa kutakuwa na fulani, fulani. Yaani sanamu imejengwa, imewekwa mbele pale, na utajua kana kwamba kile kitu ni sanamu. Kwa nini? Mtu akiangalia timu yake ikifungwa, yani si anaangalia pale. Kwa mfano mimi ni timu Manchester, alafu hii ni timu Chelsea, alafu mimi ni Manchester. Chelsea ikinifunga mimi magoli papa, moyo wangu unaumia. Moyo wangu, kwa nini niumie? Ni kwa sababu nimejiunganisha kile kitu, ni kama vile ninakiinamia, kana kwamba ndio kinachoniendesha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sanamu nyingi na vitu vingi vya kuwafundisha. Yesu atusaidie. Okay, kama hivyo dhambi, unaweza ukabatizwa ukawa ni mtazamaji wa hiyo mpira na football na ukajikuta huwezi kuingia mbinguni. Ukabatizwa ukawa ni mtu mwenye kuvaa mapambo, mtu ambaye unavaa vitu vibaya katika mwili wako, huwezi kuingia mbinguni. Mtu unaweza kuwa umebatizwa unatumia nini zile za majira zile za kuzuia mimba zile, unatumia hizo, huwezi kuingia mbinguni. Umebatizwa, yani umebatizwa vizuri kabisa, lakini hutaweza kuingia kwa sababu ya matendo, mwenendo na vitu unavyovifanya. Haleluya. Sasa tusichukue muda. Swali la kwanza, nani anaweza kubatizwa? Hilo ndilo swali. Nani anaweza kubatizwa? Sasa kuna makanisa Roman Catholic, Anglican, Moravian, Lutheran. Hayo makanisa ya an mwisho. Wana mtindo wa kubatiza watoto wadogo, si ndio? Mimi mwenyewe nilibatizwa. Mimi hapa nilibatizwa. Wangapi walibatizwa wakiwa watoto wadogo? Nyosha mkono juu kama ushakubatizwa ukiwa mtoto. Safi kabisa. Mimi nilibatizwa. Mimi mwenyewe nimebatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunabidi tuweze kuelewa hichi kitu, kwa sababu kuna mtu mwingine ukimwambia ubatizo anakwambia mimi mbona nishabatizwa toka nilipokuwa mdogo, nimebatizwa. Tunabidi tujifunze hapa kana kwamba Biblia inasemaje, inazungumza nini kuhusiana na watoto kuweza kubatizwa. Amina. Sasa haya makanisa ambayo yanabatiza watoto wanatumia haya maandiko mawili. Haya maandiko mawili ndio tuseme msingi, kama ndio kitu chao. Ukiwauliza tu hivi, kwa nini nyinyi mnabatiza watoto bado wadogo? Wanakuletea haya maandiko. Mimi nitakuuliza swali kutokana na haya maandiko. Nitakuuliza haya maswali, alafu tutaweza kuelewana hapa. Andiko la kwanza wanatumia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari ule wa 14 mpaka wa 15. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 14 mpaka 15. Amen. Neno la Mungu linasema namna hii, na haya ndiyo maandiko wanayoyatumia. Biblia inasema mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Tiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Kwa lugha nyingine alihubiriwa. Wakati anahubiriwa akapokea lile neno. Mstari wa 15. Hata alipokwisha kubatizwa, yeye na nyumba yake, yeye na nyumba yake, yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkae.
Akatushurutisha. Maana yake ni hii. Huyu dada, huyu mama alisikiliza mahubiri ya Paulo. Paulo akawa anamhubiri, anamuelekeza, anamuelewesha neno la Mungu, akamfundisha habari za ubatizo. Alipofundisha habari za ubatizo, Biblia inasema yeye akabatizwa na nyumba yake yote ikabatizwa. Tuko pamoja? Tukumbuke haya ndio maandiko ndugu zetu wanayoyatumia kama sehemu ya kusema watoto nao wanabatizwa. Mstari mwingine ni hapo hiyo hiyo Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 28 mpaka 33, ambayo ni Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 12-8 mpaka mstari wa 33. Amen. Neno la Mungu linasema hivi, sikiliza. Inasema, ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, muamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha miguu yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu alikuwa amewafunga Paulo na Sila. Paulo na Sila wanaimba pale ndani, wanaimba, wanaimba, tetemeko likatokea. Mwisho wa siku wafungwa walikuwa wamefunguliwa. Sasa yule mtu ambaye alikuwa ni mkuu akataka kujiua, Paulo akamwambia usijiue. Alivyoona Paulo na Sila wapo pale hawajatoka, hawajakimbia, akawatoa nje akawauliza, ndugu zangu, na mimi sasa nataka niokoke, nimemuona huyo Mungu wenu, nifanye nini? Paulo akamwambia, muamini Bwana utaokoka na familia yako. Lakini akamfundisha habari za ubatizo. Alimfundisha habari za nini? Za ubatizo. Hapa tunasoma alibatizwa yeye na watu wote, na watu wote. Sasa nataka niwaulize hili swali, ndugu zangu, hivi kila familia zinakuwa na watoto ndani? Yaani hao watoto wadogo wadogo, kila familia zinakuwa na watoto ndani? Kuna nyumba nyingine unasema ni familia, wanaokaa kwenye ile nyumba wote ni wakubwa, si ndio? Si ndio kabisa? Sio nyumba zote kana kwamba unasema eti nyumba yake yote kana kwamba na watoto walikuwemo humo ndani. Haipo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndugu zetu wanasema ya kwamba kwenye hizo nyumba, ile nyumba ya mwanamke wa kwanza alipobatizwa na nyumba yake kulikuwa na watoto ndani. Hapo hamna ushahidi, hamna. Tukisema okay, hebu niambie ndani kulikuwa na watoto wangapi? Hatujui, hatuoni, hatuelewi. Ukiuliza hapa, sawa, imeandikwa na nyumba yake yote, sawa, lakini watoto walikuwa wangapi? Hatuoni. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanachanganya hapo, wanapokea haya mapokeo, wanasema ni sawa, watoto wapate kubatizwa. Sasa sikia, kuna hicho kitu ambacho wanasema hivi, kama mtu asipobatizwa hawezi kuingia mbinguni. Sasa huyu mtoto asipobatizwa akifa anaenda wapi? Umeona hilo swali lilivyo, eh? Linakamata. Yaani kwa mtu mwingine ukisikiliza hivi unaweza kusema ila kweli acha watoto wakabatizwa. Si ndio? Iko hivi. Mtoto mdogo, niliwaletea mfano, sio nikawaletea watoto hapa, si ndio? Nikamwambia kuna watoto wanaoweza kuhukumiwa hapa, wako hapa. Wataweza kuhukumiwa kabisa, wataenda kuzimu. Na kuna watoto wengine hawaelewi chochote, hawaelewi lolote. Watoto ambao hawaelewi chochote, hao Mungu akiwachukua pia moja kwa moja ni wapi? Mbinguni. Yule mtoto anayejua baba hajafunga zipu, mama kakaa vibaya, anayejua sipaswi kuangalia kifua cha mama, Yule anayeelewa akijua kabisa huu ni wizi, huu hapa ninafanya kitu baya, huyo mtoto anayeweza kufanya maamuzi moja kwa moja akisimama mbele za Mungu, papo ulikuwa unajua kwamba hichi ni wizi, ulikuwa unajua hichi ni kibaya, hichi ni kibaya. Mungu anamhukumu kama mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ubatizo ni uamuzi wa mtu aliyekuwa na uelewa, mtu aliyekuwa na ufahamu, mtu aliye, Tanzania tunasema kupevuka. Yaani ubatizo haufanywi na mtu ambaye hajaelewa, hajafahamu, hajatambua, hajafundishwa, hajaelekezwa. Haufanywi na hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi ninapomchukua mtoto mdogo kama hao pakato mnaowabeba, anaelewa kitu gani? Kuna kitu nikimuelewesha nikwambia anaweza kaelewa? Kuna ndugu mmoja, tajiri mmoja hivi, alinitafuta Tanzania baada ya kufundisha hili somo la ubatizo. Nilimbatiza. Nilipombatiza akasema, Bwana, mimi nataka na familia yangu batizwe. Akasema, mtumishi wa Mungu, na bwana, familia yangu inakuja, naomba uibatize. Sasa mimi kwa akili yangu nikawa najua kwamba wale familia yake anazungumzia wakubwa. Kumbe sikujua yeye alitoka kwenye msingi wa Roman Catholic. Nashangaa familia inakuja pale, watu wa kutosha, watu wamebeba vitoto, yani watu wamebeba vitoto wanataka mimi nifanyaje? Niwabatize. Wanasema, mtumishi, batiza. Mimi naangalia nasema, no. Hii nayo kazi. Hii nayo kazi. Kabidi nikaa nao chini. Kwanza nikaanza kuwafungulia Biblia. Ta ta ta, ta, nikawafundisha. Wakasema, sasa hawa hapa wengine hawa mbona wakubwa wakubwa? Hawa hapa basi wabatizwe. Nikamwambia sawa, sikilizeni. Nitawafundisha wakielewa. Yaani kama hichi ninachowafundisha wakielewa, ninaenda kuwabatiza. Sawa? Sawa. Na mimi nikachukua nafasi nikakaa ndani nikaanza kuwafundisha. Nikasema mtakachoelewa mtabidi mnirudishie mmeelewa kitu gani. Fundisha, fundisha, fundisha. Nikamwambia ehe, wewe umeelewa nini? Ulisema. Nikajua huyu hamna kitu, wewe tulia. Wewe nilikwambia nini? Yesu ali yani nimeongea maneno mengi, yani kana kwamba yameingia huku yametoka. Nikaja hapa hamna kitu. Sasa wote wakawa na ile hamasa, wametoka mbali, wametumia gharama kubwa. Nikamwambia sasa sikieni. Sikieni niwaambie. Mimi nitafanya mfano. Nitafanya mfano kwa hawa wakubwa. Watakapokuwa watu wazima waende wakafanye kitu gani? Yaani sijaenda, nikawachukua kweli, nilienda nao kwenye maji. Nilipofika nao kwenye maji nikawaambia kabisa, hichi ninachowafanyia mtakapokuwa watu wazima na kujielewa mtabidi mfanye hichi. Sawa? Niambia bado hamjafikia uwezo, umri wa kusema, hamjafikia ile miaka ya kukubaliwa kubatizwa. Lakini hapa nakuonyesha mfano. Nakuonyesha mfano. Ukitaka kubatizwa hakikisha huyo kiongozi atakayetaka kukubatiza atafanya hivi. Ndio nikawabatiza, nikawaonyesha ule mfano. Wakanyanyuka pale wakasema sawa mchungaji, wakaenda, wakaelewa. Mtoto mdogo abatizwi, haelewi kwanza anachoenda kukifanya ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano huu. Nikupe mfano huu. Tuchukulie huyu hapa mtoto wa kike yuko hapa mbele. Kitoto kidogo cha kidogo. Hivi atajisikiaje huyu mtoto? Atajisikiaje huyu mtoto? Mama yake akapokea mahari. Akapokea, mnasemaje huko kuposa sijui. Ili hiyo lote ya kuolewa. Mama akapokea mahari mapema, akapokea hiyo lote mapema kwa ajili ya huyu mtoto kuolewa. Huyu mtoto atajisikiaje? Anakuwa mtu mzima, kashakuwa sasa, yupo mtu mzima, anacheza, anafurahi. Anakuja mtu anamwambiaje? Wewe, mume wako yule pale tushachukua lote yako. Huyu mtoto atajisikiaje? Kwanza mwenye akili timamu anaweza, unasemaje? What? What? Si ndio? Haipo sawa. Sasa ni hivyo hivyo kwenye ubatizo. Mimi nilipokuwa nataka kubatizwa, nimeokoka, Nimeokokea Anglican. Sasa nimeokoka, nasoma Biblia, nakutana na maandiko. Yesu anasema asiyebatizwa hawezi kuingia mbinguni. Kweli inabidi nikabatizwe. Sasa nikaenda kwa bibi yangu, bibi namuita nani? Tate. Tate. Sasa nimefika nataka nikabatizwe. Akanigeukia, unasemaje? Ukabatizwe? Ubatizwe mara ngapi? Nibatizwe mara ngapi? Mbona sielewi? Sasa nikuulize, unataka ubatizwe mara ngapi? Sielewi. Nataka nibatizwe mara moja. Akaingia ndani akatoa certificate ama lazima cheti. Akaitoa ile pap, shika hii. Ninaisoma, ninaona jina langu na mwaka niliobatizwa. Wazazi wangu baba na mama tunasema wa ubatizo. Unajua kwanza nipigwa na ule mshangao, naona basi sielewi hapa. Naomba hichi ninachokiona ni yani sielewi. Sasa yeye wao ulishabatizwa. Ni vile vile kama ninavyokuambia kuhusiana na huyu mtoto, yani mama na baba wachukue tayari hiyo lote, sijui hiyo mahari, awe mtu mzima aseme sasa nataka nikaolewe, alafu aambiwe wewe mbona ushaolewa, tushachukua mahari yako, tushachukua lote yako. Itakuwa sawa? Mtoto akwambia mimi sikuelewi, mimi sikuelewi hapo. Mzazi hatakiwi, hapaswi kufanya maamuzi ya ubatizo kwa ajili ya mtoto wake. Yaani wewe hutakiwi kwa namna yoyote kusema mimi nakwambia nenda ukabatizwe. Hicho kitu hakipo. Ni yule mtu mwenyewe apate ile hali ya kusema sasa mimi niko tayari, nataka niende nikabatizwe. Mtu mwenyewe, hatulazimishani kwenye hivi vitu. Kama vile kuokoka, mimi siwezi nikakulazimisha uokoke. Siwezi nikakulazimisha ufuate neno ninalokufundisha. Mimi nakufundisha, ukitaka kufuata fuata, usipotaka kufuata sawa. Utajua kujuana na Mungu wako utakaposimama mbele za nani? Na Mungu. Umesimama pale mbele yake ndo naambia ulifundishwa, ulielekezwa, lakini hukutaka kufuata. Hapo ndio itakuwa shida. Sasa mzazi hatakiwi kufanya maamuzi kwa ajili ya mtoto wake, anko wake, mjomba wake, sijui ni kitukuu chake, hatakiwi kufanya hayo maamuzi ya yeye kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine ni hivi: mtu yeyote anayebatiza mtoto mdogo anatenda dhambi. Mtu yeyote anayebatiza mtoto mdogo anatenda dhambi. Yaani kama mimi nimchukue sasa hivi niseme, bwana, hebu twendeni wote hapa nikawabatize, nikabatiza wote, wote. Yaani nikisimama mbele za Mungu, Mungu ananiambia wewe kuzimu kama wengine wote. Haleluya. Amina. Twende kwenye swali la pili. Limeeleweka? Kwa lugha nyingine, anayepaswa kubatizwa ni yule aliye mtu mzima, aliyeelewa, aliyefahamu, ambaye ana utayari wa kwenda kufanyaje? Kubatizwa. Haleluya. Swali la pili, ndugu zangu, hichi ni kitu muhimu. Hapa unazungumzia kama ukikosea huu ubatizo, ndugu yangu, mbinguni utasikia. Utaona unaishi maisha matakatifu, unavaa vizuri, unafanya hiki na kile, lakini kama utakosea hichi kitu vile inavyotakiwa, unashangaa kinakuzuia kuingia mbinguni. Swali letu la pili, maji ya aina gani yanayotumika? Maji mengi ama machache? Maji mengi ama madogo? Hilo ndio swali tunabidi tujiulize. Sasa tena tukasome Biblia. Mathayo sura ile ya 3, Mathayo sura ya 3 mstari ule wa 5 hata wa 6. Mathayo sura ya 3 mstari wa 5 hata ule mstari wa 6. Biblia inasema kama inavyofuata. Mathayo sura ya 3 mstari wa 5 hata wa 6 inasema, ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordan, naye akawabatiza katika mto wa Yordan huku wakiziungama dhambi zao. Mstari wa 6. Naye akawabatiza katika mto wa Yordan huko wakiziungama dhambi zao. Hivi mto, mnamjua mto ni kitu gani? Ni hiyo Riviel.
Ina maji yanapita. Sasa Biblia inasema Uyahudi na nchi zilizo kando kando walisafiri kumfuata Yohana alipokuwa ili wapate kubatizwa. Ili wapate kufanyaje? Kwa lugha nyingine, umbali si kitu. Sema, bwana mimi siwezi kubatizwa kule ni mbali sana. Hicho kitu hakipo. Kitu kingine, kiukweli watu walitubu kabla ya ubatizo. Watu walitubu kabla ya taka kubatizwa, wanatanguliza toba. Wanatanguliza toba. Mungu nisamehe, nimefanya hiki, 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 nimefanya hiki. Kile kitendo unapoenda kubatizwa, ubatizo wako unakukuta wewe upo sawa. Safi. Sio naenda kubatizwa tu, haya watu wote njooni pandeni, hamna chochote. Yaani wewe umenyoka tu umeenda pale, ngoja nikabatize tu. Umezamishwa. Hujatubu umedanganya, hujatubu umefanya hiki, hujatubu. Kile kitendo cha kuzamishwa pale, yani hamna chochote kinachoeleweka. Ubatizo unaanza na toba. Yaani kabla hujaenda kwenye yale maji kufika, lazima uanze na nini? Toba. Kitu kingine hapa tunaona watu walienda kwenye mto. Mto kiukweli mimi ninavyojua haupitishi maji machache, labda mvua zikiwa hazipo nyingi, maji ndio yanapita kidogo, si ndio? Lakini mara nyingi ukisema hiyo mto ambao ni nini? Ni river. Hiyo river unapitisha maji mengi. Mvua ikinyesha unakuta maji mengi yanapita, si ndio? Sasa watu walifuata maji mengi. Watu walifuata maji mengi. Twende tukasome kitabu cha Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3 mstari wa 22 mpaka 23. Yohana sura ya 3 mstari wa 22 mpaka ule mstari wa 23, ambao ni 22 mpaka 23. Amen. Biblia inasema kama ifuatavyo. Inasema, baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza. Yesu alienda naye akafanyaje? Akabatiza. Bwana Yesu asifiwe. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni, karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Kwa sababu huko kulikuwa na maji mengi. Huko Tanzania tunasema tele. Na watu wakamwendea wakabatizwa. Yaani Yohana mwanzo alikuwa Yordan. Alikuwa Yordan. Kwa lugha nyingine maji yalishuka, yakapungua, maji yakaisha. Yalipoisha akaondoka, akaenda sehemu ambapo kuna maji. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatuonyesha kupitia andiko hili ubatizo ni muhimu, kwa sababu yeye mwenyewe alishiriki kwenye sekta ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu pia anasema alimwendea Yesu, si ndio? Niwaulize swali, mmesoma Biblia, si ndio? Yesu alipoenda kubatizwa na Yohana, si ndio? Biblia inasema alipopanda kutoka kwenye nini? Alipopanda kutoka kwenye nini? Kwenye maji. Alipopanda kutoka kwenye, kutoka ni kwamba mtu yuko, chukulia mfano haya ni maji, sio? Hapa nimeingia. Ukiniambia toka, hapa nimetoka, si ndio? Kimeeleweka hapo eh? Safi, tunaenda vizuri. Kwa hiyo Yesu mwenyewe aliingia katika maji na akatolewa katika maji. Pale ndipo huwa njiwa, like pigeon, akashuka akamwangukia hapa. Sasa huyu ni mwanangu mpendwa, aliingia kwenye maji na akatoka kwenye yale maji. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ile ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari ule wa 35, 35.
Mpaka mstari ule wa 39. Luka sura ya 8 mstari wa 35 mpaka 39. Biblia inatuambia maneno haya. Inasema, Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko hilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakienda njiani, wakafika mahali penye maji. Mahali penye nini? Penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akasema, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame. Wakatelemka. Wakafanyaje? Wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, walipopanda kutoka wapi? Majini. Haleluya. Walipopanda kutoka majini, Filipo na yule towashi naye 38. Akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena, basi akaenda zake akifurahi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo Filipo aliongozwa na Roho Mtakatifu kwa huyu mtu. Huyu tunaposema towashi, huyu asijawasomea mwanzo, huyu alikuwa ni mtu mkubwa, tunasema boss, tajiri, mtu ambaye anafanya kazi kwa serikali, yaani tuseme rais anayemtunzia faranga zake, anayemtunzia fedha zake. Sasa fedha za rais hazishikwi simple simple, ni mtu mkubwa anayesimamia hicho kitu. Sasa ndio huyu mtu Filipo akaanza kumhubiria, akamhubiria habari za Yesu, habari za Yesu, akamhubiria na habari za ubatizo. Habari za nini? Ubatizo. Sasa ona kilichokuwa cha ajabu. Huyu towashi ambaye alikuwa ndiye msimamizi mkuu alimwambia Filipo, Filipo, maji si yale, kitu gani kinachonizuia mimi nisibatizwe? Swali la kujiuliza, kwani towashi alikuwa hana chupa, hana maji kwenye gari lake? Nadhani kwamba towashi alikuwa anatembea bila maji. Hivi kuna mtu anatembea kwenye safari hapa, safari ndefu, unajua kabisa usinunue maji. Si lazima utauza maji utembee nayo, si ndio? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, towashi si kana kwamba alikuwa hana maji, si kana kwamba alikuwa hana sehemu alizoweka maji. Maji alikuwa nayo, lakini aliambiwa na kuelekezwa, maji ya mtu kubatizwa sio machache, sio madogo, ni maji mengi. Na hapa tunapata uthibitisho. Biblia inasema, sikiliza mstari wa 38, akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka. Kutelemka ni hivi, Tanzania tunasema si kutelemka ni hivyo, na Kikongo iko sawa sawa, si ndio? Tuchukulie haya ni maji. Kutelemka ni kufanya kushuka, kushuka hapo ndo unafanyaje? Unateremka. Kadri unavyozidi kwenda maji yanazidi kufanya, yanazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema baada ya kubatizwa wakapanda, kwa lugha nyingine wakatoka. Kile kile Yesu alichofanya, aliingia katika maji akapanda katika maji. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatupa udhihirisho, inatupa udhihirisho bana, inatupa udhihirisho wa kwamba moja, maji machache si ubatizo ulio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kuchukua mimi kikombe cha maji, nachukua kikombe cha maji, afu nakwambia nakubatiza kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu. Kibibilia hajakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali la kujiuliza, imekuwaje leo haya makanisa wanabatiza kwa maji machache? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wanabatiza maji machache? Nilichokisikia mimi, tafiti yangu mimi nilichokisikia, haijaandikwa kwenye Biblia watu walibatizwa kwa maji machache, haipo kibibilia. Nilichokisikia ni hichi: Kulikuwa na mfalme mmoja alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa. Sasa kwa sababu alikuwa ameumwa, alihubiriwa habari za Yesu Kristo. Alipohubiriwa habari za Yesu Kristo, kikatamkwa kitu cha ubatizo. Kitu cha ubatizo. Sasa ubatizo, walijua kabisa mtu lazima aingie ndani ya maji na kufanya na kutoka. Wakajua huyu ni mgonjwa. Alafu kingine, huyu ni mfalme mkubwa wa nchi. Hatuwezi tukamloanisha tu. Kwa mfano unamsema tuje tumchukue rais pale, president, tunamchukua afu mimi nikae tu pale namfanya tu. Umeona? Wao walikuwa wanaangalia heshima ya kibinadamu, heshima ya binadamu. Kile kitu kikasababisha wakasema okay, basi tutafanya hivi. Kwa sababu wewe ni rais na ni mkuu kwetu, hatutakupeleka mbali kwenye maji. Tutachukua maji, tutakufanyaje? Tutakumiminia, tutayamimina yale maji kwenye kichwa chako. Pale ni moja ya sehemu ya ubatizo wa maji machache yalipoanza. Sehemu nyingine nilichokisikia, nasema mimi, sio kimeandikwa, haijaandikwa kwenye Biblia ubatizo wa maji madogo. Kilichoandikwa ni, kilichosemwa ni hichi. Zamani Wakristo walikuwa wanauliwa. Yaani wakiona wewe ni Mkristo, tunamkumbuka Paulo Paulo yani alivyokuwa anateka watu, anakamata, akikuona wewe ni Mkristo panga alikuwa wapi? Anakukamata gereza, jela, anakufunga, yani anafanya vitu vyovyote. Sasa wakati huo kuna watu waliokuwa wameamini. Sasa katika kufundishana, wakafundishana habari za ubatizo. Walivyoambiana habari za ubatizo, wakasema sasa tunawezaje kutoka hapa tukaweza kwenda kwenye maji mengi tukabatizana? Ni ngumu. Nikionekana nimebatizwa ninakufa, nikionekana sijui kuna nini ninakufa. Wakasema basi sikia, tutafanya hivi, tutachukua kikombe, tutakuchukua maji, tutafanya kama tunawawekea kwenye vichwa kama mfalme alichofanyiwa, tutawafanyia hivyo, chwa chwa. Watu wakapokea. Watu wakafanyaje? Wakapokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Biblia hakuna popote ubatizo yale maji ya kuchukua, wanachukua ile beseni, unasemaje ile? Hiyo hiyo beseni sijui. Hiyo hiyo wanachukua, wanamchukua mtoto mdogo pale, wanamlaza hivi. Anampokea baba wa ubatizo, anamchukua mbia, anaenda kumpatia mama wa ubatizo. Mama wa ubatizo naye anapewa yule mtoto. Akishapewa yule mtoto, yule mtoto anaenda pale, anainamishwa hivi kichwa. Hii padri sijui ni msimu niiteje, yule mtumishi anawasema. Atachukua yale maji anayamimina kwenye eneo hili. Chwa yataanguka hivi. Chwa yataanguka hivi. Kwa jina la Baba, shuru. Kwa jina la Mwana, shuru. Kwa jina la Roho Mtakatifu. Amina. Wana kigelegele chao. Makofi kama yote hapo yanapigwa. Kongo mnasema malolo malolo malolo. Yanapigwa hapo dawa. Mtoto kabatizwa. Kibiblia haijalishi wewe ni mkubwa, wewe ni mdogo, kubatizwa maji kuchukuliwa kumiminwa hapa hivi. Watu wakubwa wanaweka vichwa vyao hivi, wanaweka hivi vichwa. Wanamiminia macho kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, wanamiminia kwenye kichwa. Huo sio ubatizo ambao utaweza kumsababisha mtu aingie wapi? Mbinguni. Niwape ushuhuda. Na huyu dada alikuwa ni Mroma. Alikuwa ni Mroma. Baada ya Uroma alipoamua kubadilika ni kubadilisha maisha yake, kusema mimi Bwana nataka nibadilike, huku naona kama sio sawa. Alikaenda kwenye kanisa kama tuseme makanisa yetu hapa. Sasa yupo pale, mtumishi akasema tuna maombi ya kwenda kwenye mlima. Yule dada akasema wow, kumbe hichi kitu kipo, hebu ngoja niende nikaombe. Akatoka akafanya jeûne, akafunga pamoja nao. Wakaomba, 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 wakaomba. Walipoomba yule dada akapatiwa maono. Akapatiwa maono. Kuna wakati ikifika kwa sababu ya kuchoka watu wanabidi wafanye wapumzike, walale kidogo, sio? Sasa ile kupumzika, dada yule akapatiwa maono. Akaona malaika wameshuka mpaka pale alipo. Wakamchukua. Sasa twende juu, wakampeleka mpaka geti la mbinguni. Geti la mbinguni. Kufika kwenye geti la mbinguni mahala pale anashuhudia yeye. Anafika kwenye geti la mbinguni pale kuangalia jina lake kwenye kitabu cha uzima, Alipo. Akaulizwa swali, hivi wewe ulibatizwa wapi? Sasa kwa sababu ya kumbukumbu aliambiwa na yeye. Sasa kwenye parokia huku mnazihitaji, mnaziita hivyo hivyo sijui. Kwenye paroase fulani, nchi fulani, sehemu fulani, akaitwa malaika wa ubatizo. Kila mtu aliyebatizwa hapa, yani kuna kitabu cha ubatizo, kuna kitabu kingine. Malaika akaitwa. Unaitwa nani? Anaitwa sijui nani nani nani. Sawa. Jina alipo. Akaulizwa, ulibatizwaje? Nilibatizwa nilipokuwa mdogo. Malaika akamwambia hivi, wewe hukubatizwa. Wewe hukubatizwa. Akaelekezwa akamwambia, rudi nenda ukabatizwe tena vile ilivyoandikwa. Vile ilivyoandikwa. Sasa yeye alikuwa ameingia ndani ya kanisa, anaamini ni Mkristo, anasali, anaomba, anaabudu, anaruka, anafanya hiki na kile. Muda ulipofika amefika kwenye geti la mbinguni, ni neema tu. Mungu alitaka kumfunulia, kumwelekeza. Yeye alijua kwamba tayari kashafanyaje? Kashabatizwa. Maana kweli zilikuwa zinatangazwa, jamani wanaotaka kwenda kubatizwa twendeni. Kwa akili yake anasema mimi tayari shabatizwa. Akawa anaishi na hicho kitu, mimi tayari toka mtoto nimebatizwa, safi. Lakini Mungu akamwambia kwa uwezo wa neema yake kupitia yule malaika, nenda ukabatizwe vile ilivyoandikwa, vile ilivyo. Tutaenda kujifunza katika hilo. Twende kwenye swali la tatu. Tumeelewa hapo ndugu zangu, maji mengi na maji machache. Maji yanayotakiwa kubatizwa mtu ni maji mengi. Maji safi. Iko hivi, swali la tatu, kubatizwa katika maji yaliyotulia, je, ni sahihi? Kubatiza katika maji yasiyotembea, je, ni sahihi? Kuna watu makanisa wana sehemu yao ambao wameitengeneza, wamechukua mini block hizi wamejenga, wamechukua nini katini, wamejaza maji, wamejaza maji, wamejaza maji, maji yamekuwa ni mengi. Kwa nini eneo? Tushai kuonaga jamani. Je, kubatizwa kwenye swimming pool. Huku swimming pool mnasemaje Kikongo? Hiyo sinsime hiyo. Sinsime kisima. Swimming pool kwenye hoteli mnaita kisima? Hivyo hivyo Kikongo, hivyo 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 mnasema. Nisije nikataja jina lingine ambalo ni hatari zaidi. Sasa kuna watu wanaoenda kubatizwa kwenye hivyo swimming pool. Wanaenda kwenye hoteli, wanaomba pale, bwana tunaomba tufanye hichi kitu, wanabatizwa kwenye swimming pool. Wengine wanaenda kwenye nyumba za watu ambazo zina swimming pool, wanaenda wanabatizwa pale. Wengine wanaenda kwenye hivyo visima wanabatizwa. Wengine wanachimba chini. Yaani kwa mfano hapa tunasema tubatizwe, kila mmoja anachukua jembe hapa, tunachimba chimba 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 chimba, haya tuna mimi na maji, mimi na maji, mimi na maji, alafu tunabatizia hapa. Hiyo ni sawa? Hiyo inahitajika? Hiyo iko vile ambavyo neno la Mungu linasema. Sasa Mathayo sura ya 3, tumesoma ile andiko lakini turudie tena. Mathayo sura ya 3 mstari ule wa 5 mpaka wa 7. Tusome hapa tuweze kuelewa kitu. Tusome hapa ili tuweze kuelewa kitu. Mathayo sura ya 3 mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Tuelewe kitu mahala hapa. Ndugu zangu, hili somo ni muhimu kuliko hata mnavyofikiria. Unaweza ukasikia, yaani unaweza ukafuata maandiko, yaani ukaacha dhambi, ukaacha mapambo, ukaacha nini, lakini kama hujabatizwa vile ambavyo ilivyo, tayari kumekuwa kikwazo cha kukuzuia. Mathayo sura ya 3 mstari wa 5 mpaka 7, Biblia inasema, ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huko wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi uzao wa nyoka, ni nani aliyewaonya nyinyi kukimbia hasira itakayokuja? Sasa mto yanapita maji yanayotembea, maji yanayo yani yanapita, si ndio? Tuelewe, Ni vizuri tukabatizwa kwenye maji yanayotembea. Wanasayansi wanasema, maji yanayochotwa chwa, yale maji yamekufa. Wanasema maji yamekufa. Kwa nini unajua hivyo? Niulize swali. Hivi tukaenda mahali tukichota maji tukayaweka hapa. Baada ya wiki kadhaa yale maji yataanza kutoa maji mambo ya kijani, si ndio? Si ndio? Kwa lugha nyingine yale maji tayari yani hayapo hai, yameharibika. Kitu kilichokuwa hai hakiwezi kufa, hakiwezi kubadilika, si ndio? Wanasayansi wanakuambia ukichota maji ukiweka hapa tayari yale maji ushayaua. Ni kama vile tunasema, ni kama vile tunasemaje? Ni kama vile tunasema hindi, muhindi, si ndio? Muhindi unaweza ukafanyaje? Ukaota. Kule chini kwenye hindi kunakuwa na si niseme vile vinini? Tanzania tunasema ni vimzizi. Kuna vidude fulani hivi vinakuwa vinatokaga kwa chini pale, si ndio? Ukichukua labda jembe ukakata pale chini, ule muhindi utashangaa unaanza tu kukauka, si ndio? Unautoa katika ule uhai wake, katika ile hali ya kuishi kwake. Dada mmoja akawa anashuhudia, akawa anasema, ndugu zangu, kila kitu kinaongea. Siku moja anatoka yuko pale anamsifu Bwana, amechukua zake panga, anaenda kukata kuni. Kaenda zake msituni, Bwana nakusifu. Kafika kwenye mti, mti sio mkavu kama huu hapa nje, sio kama uliokauka kama huo, mti ambao bado uko hai. Akachukua panga ile anataka kurusha hivi, akasikia mti unasema, na mimi pia nataka kuwa hai. Yani nataka kuwa nini? Ni kitu kama hicho, kana kwamba mti ulikuwa unamwambia kana kwamba na mimi pia nataka kufanya, nataka kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinaongea pasipo sisi wewe kuelewa. Sasa kusema hivyo si kana kwamba wewe siende kukata mti. Unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Sio kafika tu unaanza kusema nimeisha kuni. Unaona hapa sasa nikiukata huyu jamani si ataumia huyo. Katika ulimwengu wa roho ataumia, lakini tumepewa mamlaka kuvitawala. Ukiishi hivyo utakula kuku, utakula samaki. Maana itakuwa ni hatari. Maana hata samaki anaongea. Nadhani samaki anapovuliwa, anapotolewa kwenye maji pale haongei. Tungekuwa tuna masikio ya kusikia pale, usikie nisamehe, nisamehe, nirehemu. Usitamalia, sisi hatuelewi. Lakini tunabeba samaki wale, tunachoma kwa moto na mafuta, tunakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa iko hivi. Twende tukasome hicho kitabu cha Ufunuo Yohana, uelewe kwa nini tunahitajika maji yanayotembea kwenye ubatizo. Ufunuo Yohana sura 22, Ufunuo Yohana sura 22 na ule mstari wa kwanza. Kwa nini ubatizo unahitajika kufanyika sehemu ambapo maji yanapita, ni yanaenda? Ufunuo Yohana sura ya 22 ambayo ni 22 mstari wa kwanza inasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima, maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo. Narudia tena. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo. Kwenye kiti cha Mungu pale mbinguni, Biblia ndio inavyosema hapo. Pale Bwana mabwana anapokaa pale, pembeni maji yanatoka, ni mto wa maji yanatoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni ishara pale ambapo unapoenda kubatizwa mahali ambapo maji yanapita, ndio maana kunahitajika toba kwanza. Uweze ukapata uzima ukiwa na dhambi. Ndio maana unabidi uanze pale kana kwamba Bwana naomba unisamehe, nimekosea, nimefanya 1 2 3. Yaani unaweka kila kitu wazi, cha cha cha, unaweka vyote wazi. Ili ukiingia kwenye yale maji pale tunapoomba Baba kwa jina la Yesu nashukuru, tunaingia. Mungu aliye mbinguni ni Mungu mkuu. Yeye Yesu kasema anakaa kwenye kiti ambacho maji yanapita. Kile kiti chake, hatujui sisi maji yanatokea wapi. Mungu mwenyewe anachokifanya ni kutoka kule juu anabadilisha yale maji. Anayabadilisha.
Mtu mmoja pia kanisani alipewa ushuhuda. Naenda kwenye ubatizo pale, fika pale kwenye ubatizo, ta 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 ta. Tumeanza maombi, Baba katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Baba, tunatakasa maji haya, tunabariki. Ile maombi yakafanyika pale, amen. Yeye alichokiona, aliona mapepo yanatoka kwenye maji, yanakimbia. Yaani unajua, kwa mfano umeona hatari, mfano unaoga alafu unaona mamba ama unaona nyoka, unatokaje? Utatoka, ngoja nitoke. Utakimbia kama una akili yani. Sasa yeye alifunguliwa macho yake, alichokiona ni hicho. Akawa anaona yani wanakimbia, wana anatoka spidi kwenye lile eneo, yani kana kwamba maji yote aliona yamebadilika. Yeye alichokiona, aliona yale maji yamekuwa damu. Maji yote yamekuwa damu. Yeye alichokiona. Anasema jamani hapa wamekimbia, yani hapa hamna chochote kilichokuwepo hapa. Yaani wamekimbia. Sasa ona kilichotokea, anasema wamekimbia, wamesimama kwa mbali wanaangalia. Wamesimama kwa mbali wanafanya? Wanaangalia. Batizo Baba, asante, tumebatiza, tumemaliza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wakarudi tena wenyewe. Mungu kashamaliza kazi yake. Kile ambacho sisi tumeomba, tunachotaka watu wabatizwe, wakapata kuweza kupokea uzima, wakapata kuweza kurithi uzima milele. Kiti chake cha enzi anaruhusu sasa maji yake shwa yanapita pale. Hichi ni kitu cha kiroho. Kitu cha kiroho. Ndio maana inapendekeza, wengi hawajui. Wengi wanachojua ni kwamba lazima ubatizo ufanyike kwenye maji ya kutembea. Lakini hawajui siri iko wapi ama uelewa ni wapi. Bwana anakaa kwenye kiti ambacho kuna mto wa maji unaofanya kutiririka. Sasa ingine tunasema Bwana ututakase, Bwana utuoshe, Mungu utusaidie, Mungu utuwezeshe katika damu ya Yesu. Saa nyingine damu anairuhusu kama maji, anaruhusu kama maji kutoka kwenye kiti chake, yanaitwa maji ya uzima, maji ya uzima. Ulikuwa unakufa, ulikuwa umepangiwa mabaya, wewe unaita damu ya Yesu. Sawa, ni damu ya Yesu, lakini Mungu anasema nakupatia uzima kupitia maji kwenye kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunapata kuona picha kamili. Maji yanayotembea ni maji yanayohitajika, maji yanayohitajika. Sasa hapa kuna kitu hichi hapa nataka nikuelekeze. Kuna mtu anaweza akawa anaumwa, hawezi, ni mgonjwa. Hatuna uwezo wa kumtoa hapa tukampeleka mbali kwa ajili ya ubatizo. Yaani tunasema ni kitu ambacho hakiwezekani kumtoa kumpeleka mbali. Tunaelewana mpaka hapo? Kitu ambacho hakiwezekani. Huyo ambaye kwake hakiwezekani, tunasema kwa neema, Mungu akikuangalia anasema hichi kitu kweli, huyu hapa ni ngumu kumtoa. Kitendo cha kumbatiza kwenye maji yaliyotulia ni kama unasema ametii kubatizwa, lakini akipona pia aende kwenye maji yanayofanya yanayotembea. Kwa lugha nyingine, mtu umepata fursa ya kubatizwa vile ipasavyo sahihi kwenye eneo ambalo umeona maji yametulia. Pokea fursa hiyo, huku unasubiria upate kwenda kwenye maji yanayofanya yanayotembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu iko hivi, nionyeshe kwa mfumo. Mimi nilibatizwa mara tatu mimi hapa. Nikabatizwa Anglican nikiwa mtoto. Nilipookoka nikabatizwa kwenye Pentecost. Nilibatizwa kwenye kisima. Mimi nilisikia tu habari za ubatizo. Jamani, anayetaka kubatiza. Nikasema hii si ndio kitu ambacho nakitaka. Sikuelewa wala sikufahamu neno, nikawa najua tu ubatizo ni ubatizo. Nikaingia kwenye maji yale nikabatizwa. Baadaye, baada ya maombi mengi na kumtafuta Bwana, ndo Roho Mtakatifu ananifunulia. Mimi hili somo nilianza kujifunza, yani nililijua kabla hata ya mchungaji wa Tanzania ambaye tunasema ni mkuu wetu. Yaani yeye kaja kufundishwa baadaye. Mimi tayari nishalijua, nishaanza kufanya watu wanabatizwa, nishaanza kufanya yote haya. Yeye anakuja kulijua baadaye. Kwa lugha nyingine, sisi wote ni wanafunzi. Sisi wote ni wanafunzi, tunajifunza kila siku. Yeye mwenyewe anakiri, anafundisha hata kanisani. Mimi mwenyewe sijui, lakini Bwana akanifundisha, akanielekeza na mimi nawafundisha ninyi. Sasa katika Yesu Kristo iko hivi, sikia. Kama ulibatizwa kwenye kisima Unapopata nafasi ya kuweza kubatizwa katika maji mengi yanayotembea, batizwa, timiza vile ndiko linavyosema. Lakini kwa yule ambaye yupo, kuna watu wengine ndugu zangu wanaishi kwenye mahali maji yanayopatikana sio maji kama sisi tunavyopata, tunaenda pale tunafanya wanapatikana maji. Maji yanatoka mbali. Maji yanatoka mbali. Yaani kuna watu wanafuata maji mbali. Ndugu zangu tunachukulia mchezo. Watu wanafuata maji mbali. Sasa unakuta mtu ni kibibi kizee, hawezi kutembea vizuri. Atembee hapa mpaka kule jamani kwake. No. Chimba pale anabatizwa. Ubatizo ule Mungu anaangalia kwa jicho, mimi nasema ni jicho la rehema. Jicho la rehema. Jicho la rehema. Sio sasa wewe ambaye una uwezo wa kwenda kufuata maji yalipo mbali ukabatizwa maji mengi, unasema na mimi nataka nibatizwe haya. Ni vile vile kama sadaka. Kama sadaka. Wote hapa tunasema jamani tuje tutoe sadaka, si ndio? Mimi nina uwezo wa kutoa faranga nyingi kuliko wewe. Sasa mimi kwa mfano nina faranga 5 mfano, si ndio? Nikasema kwenye hii faranga 5 ninatoa nikisema milioni itakuwa ni nzuri. Milioni tunasemaje huko? Milioni. Tuseme nina milioni hii hapa moja, si ndio? Katika kutoa sadaka nina uwezo wa kuitoa yote, lakini mimi nasema mimi nitachukua 1000 franc, hiyo ndo nataka nitoe sadaka. Hiyo iko sawa? Haiko sawa, si ndio? Lakini sikia, nina mgonjwa anaumwa. Sasa nataka nimtolee Mungu sadaka. Kinachohitajika hospitalini ni kiasi kikubwa, na mimi na kiasi kidogo kidogo. Nikitoa 1000 franc kwenye ile sadaka, Mungu akiniangalia kwa rehema zake ananiangalia na anasema, mwanangu katoa nini? Katoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa kipungufu kuliko kile unachokiweza, bado sadaka yako haijakamilika. Ukitoa kikubwa, jambo jema. Haleluya. Sawa, tuendelee. Iko hivi. Swali hapa la kujiuliza ni hili hapa. Kubatizwa mara ya pili ni dhambi? Si ndio? Nimewafundisha hapa ya kwamba kama ulikwisha kubatizwa ukabatizwe tena. Kama ulikwisha kuingia kwenye maji ukarudie tena ubatizo. Sasa swali lililopo ni hili. Kubatizwa mara ya pili, je, ni dhambi? Si ndio? Sasa nitaenda kujibu kupitia hili swali la nne ambalo tunaenda kumalizia. Haya maswali haya. Kibiblia, yani kufuata Biblia. Nikibatizwa tena, je, nitakuwa natenda dhambi ama nitakuwa niko sawa? Tutaenda kujifunza kupitia hili andiko la hili swali la mwisho. Swali la mwisho linasema kubatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Je, ni sahihi? Hapo sasa, haleluya. Sasa hapa ndo masikio yako yaweke kama paka hivi, pusu wanavyowekaga masikio yale. Sasa hapo tunafanya hivi. Haleluya. Mungu atusaidie. Twende tukasome Mathayo sura ya 28. Mathayo sura ya 28 mstari ule wa 19. Tusikie hapa Yesu Kristo anasema nini. Sikia hapa Yesu Kristo anasema nini. Mathayo sura ya 28 mstari ule wa 19. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Mimi nikifundishaga ile somo najikuta nafurahi. Maana najua naenda kugusa mioyo ya watu wengi sana hapa. Yaani hapa ndo ile hali pale, kwa nini sasa mbona kila siku magumu, mbona kila siku mazito? Yesu anataka ujifunze. Biblia inasema hivi. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Mkawafanye wote kuwa nini? Wanafunzi. Mkiwabatiza, Yesu Kristo tusaidie. Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni sauti ya nani? Ya Yesu. Yesu anasema watu wabatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Yaani hapo ndo siri ilipo. Watu wengi wamepigwa, yani hapo.
Mimi nawaambia Mungu amewapenda sana. Mungu aliyempeleka mama Eva kufika Tanzania kwa leta kulileta mimi kanyaga hapa. Hey, nawaambia kawapenda. Hapo nyinyi hamjui yani. Hamuelewi, hamuelewi kabisa. Nawaambia. Sasa niwafundishe kwa mfano. Nikiwafundisha kwa mifano mtaweza kunielewa kwa uwepesi zaidi. Mimi nikwambie kitu kimoja. Sio mbaya, niombe jana. Simama tu mama, usijali. Simama mtumishi wa Mungu, karibu simamia hapa. Mtumishi wa Mungu, naomba usimame nawe pale. Alafu niombe kijana, njoo. Njoo. Sasa niwapangilie. Wewe uwe baba, simama kule. Ehe. Ndugu njoo usimamie kwa hapa. Mrefu mrefu. Ehe. Simamia hapo. Alafu wewe njoo simama katikati. Sasa nataka tufundishane kwa vitendo. Sio? Yesu akasema mkabatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huyu tuseme ni mtoto wake. Ni mtoto wake. Huyu namuita baba, mfano, unasikia? Namuita baba. Huyu ingawa anamuita huyu baba, si ndio? Baba, baba, baba. Vipi? Mama anakuita. Nani anakuita? Baba, si ndio? Huyu hapa akimtuma huyu, akamwambiaje mtoto? Sikia. Nenda pale kwa duka pale, kanunue 1 2 3 4, alafu sema amekachukue 1 2 3 4. Sema baba kanituma. Baba kanituma, si ndio? Huyu mtoto akitoka hapa akaenda pale kwenye shop pale kwenda kuuza kitu. Akaenda kusema baba kanituma nije nichukue 1 2 3. Kama mwenye shop hamjui babake, atamuuliza swali, baba yako ni nani? Si ndio? Sasa sikia vizuri hapo. Mungu akusaidie akupe hekima ufunguke. Huyu mtoto hataweza kusema amenituma baba tena. Atakapoulizwa baba yako ni nani, atataja jina. Atataja nini? Atataja nini? Hawezi kusema baba kanituma. Baba yako anaitwa nani? Anaitwa baba. Inaingia akilini. Huyu mtoto akauliza, hivi rafiki, baba yako anaitwa nani? Baba yangu anaitwa Baba Alan. Iko sawa? Ningekuuliza jina lako nani, mtumishi wa Mungu? Jina lako ni Benjamin, si ndio? Ile jina lako, si ndio? Huyu ni baba wa huyu, si ndio? Lakini huyu anamuita baba, si ndio? Huyu akiulizwa baba, jina lako ni nani? Jina la baba ni nani? Atajibu Benjamin. Atajibu. Wengi hawajaelewa siri hapo. Huyu ni baba, anamuita huyu mwanangu, anamuita ni mtoto wake. Ingawa ni mtoto wake, amempatia jina. Amempatia. Huyu anaweza kumuita huyu mwanangu, mtoto wangu, njoo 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 njoo. Huyu atasikia mwanangu, si ndio? Kama huyu ana watoto watatu, akisema mwanangu, wote wangapi watakimbia kumfuata nani? Kumfuata baba, si ndio? Lakini akisema John, hata kama ana watoto wangapi, atakayemwendea baba ni nani? John. Kwa sababu lililotajwa ni nini? Jina. Limetajwa jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka niwape huo ufunuo. Yesu Kristo ni mzuri. Yesu akasema mkabatize kwa jina. Baba sio jina, watu wengi hawajaelewa. Wewe mwenyewe hapo na babako, si ndio? Si ndio? Ningekuuliza babako anaitwa nani, utasema anaitwa baba. Umeona hiyo siri? Umeona hiyo kitu? Hapo utaelewa. Wewe una mtoto, wengine ambao mna watoto wao, si ndio? Unamuita kwenu mwanangu, mtoto wangu, mwanangu, lakini umempa jina. Niwape mfano. Mfano kama hapa, si ndio baba? Una watoto watatu, moja, moja, mbili, tatu. Mtu anakuja kwako, Benjamin. Yani mtoto wako ana akili. Yule mwanao yani mwanao ni ana akili. Una watoto watatu, utamuuliza swali gani? Unachokitaka hapo ni nini? Jina.
Unataka ukilipata jina unasema kumbe unamzungumia Ale au unamzungumzia kumbe huyo mimi najua, kwa sababu kakutajia jina. Una watoto watatu na watoto wawili, mtu anakuja huko anakurupuka, nakwambia mwambie mtoto wako, mwambie mtoto wako sipendi asije kwenye nyumba yangu. Una watoto wangapi? Wawili. Utakachotaka ni kuuliza, unamzungumzia nani? Mtoto wangu gani? Si ndio? Unachokitafuta upate jina. Ukipata jina unajua kabisa huyu hapa. Sasa niwaletee kwa Roho Mtakatifu. Huyu ndio Roho Mtakatifu mfano. Roho Mtakatifu ni utendaji kazi wa Mungu. Yaani Mungu anafanya kazi na watoto wake kupitia Roho Mtakatifu. Sasa huyu, ili umpate huyu anayeitwa Roho Mtakatifu, lazima upite kwa nani? Kwa Yesu. Upite kwa nani? Kwa Yesu. Hakuna mtu anayempokea Roho Mtakatifu pasipo nani? Yesu. Sasa sikia niwaambie, sasa niwaelekeze. Kwenye Biblia yako hakuna mtu hata huyu aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuna hata huyu. Hata hayupo, hata mmoja, yani kusema kwamba nipe ushahidi. Hayupo hata huyu. Sasa mimi nakwambia Biblia watu wote walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Jina la nani? Mimi na ushahidi. Haya, ninyi niambieni ushahidi wenu wapi? Mimi nawaambia wote walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Tutaenda kusoma. Mimi nawapa ushahidi wa maandiko. Imeandikwa watu walibatizwa kwa jina la nani? Yesu Kristo. Na mimi nawaambia zania, nipeni ushahidi. Walichokuwa hawajaelewa watu ni kwamba waliposikia Yesu anasema enendeni mkabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hawakutumia Roho Mtakatifu. Hawakutumia huyu hapa, hawakumtumia huyu kuelewa kile Yesu alichokuwa anakizungumza. Walitumia akili zao. Si Yesu akasema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu? Mimi nimewapa mfano hapa. Huyu anaitwa Baba, si ndio? Yesu akasema kabatize kwa jina la nani? Baba jina lake ni Benjamini. Kwa jina la Mwana, Mwana jina lake ni nani? John, tuseme John. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi hawaelewi hivi, wengi hamjui. Baba jina lake ni Yesu Kristo. Baba jina lake ni nani? Yesu akasema lile jina ulilonipa, jina ulilonipa, jina lako ulilonipa, Yesu Kristo. Hivi unaweza ukatoa pepo kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana? Ninakutoa kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Nadhani pepo atakimbia? Kwanza nakuangaa, kwanza nakushangaa, hata kama alikuwa anapiga huyu vipi? Wewe nani wewe kwanza? Basi huyu. Kwanza bibi astuke kwanza, huyu hivi anaelewa ama haelewi? Wote tunaita Yesu Kristo. Wote tunaita Yesu Kristo. Yaani kuna mtu mmoja anaitwa Filipo kwenye Biblia. Yesu akasemaje? Mimi naenda kwa Baba na hata sasa mshamuona. Yaani Yesu anamwambia Filipo mwanafunzi wake, mshamuona Baba, mmemwangalia hivi Baba. Mwanafunzi akasema, mwalimu, Baba tuonyeshe, tuonyeshe hivi, tuonyeshe tu, inatutosha sisi tukimuona. Kana kwamba alichokuwa anataka kumuona Baba ambaye ni nani? Ni Mungu. Yesu akamgeukia akamwambia, je, hivi wewe yaani nimekuwa na nyinyi siku hizi zote usinijue? Umeelewa hiyo kauli? Umeelewa hiyo kauli? Yaani pale Yesu alikuwa anajisema mimi ndio huyo huyo unayesema Baba mwenyewe. Anawaambia mimi nimekuwa na nyinyi siku hizi zote, alafu tena unaniambia nikuonyeshe Baba. Yesu alipofufuka, kuna mtumishi wake mmoja mwanafunzi anaitwa Tomaso aliyekuwa amekataa. Akasema mimi nisipomuona Yesu na kugusa pale alipomtoboa, mimi sikubali. Yesu alipotokea pap, Tomaso alichokisema, Bwana wangu na Mungu na Mungu wangu na Mungu. Wakina Petro na wengine walielewa, walimuelewa Yesu kuliko, kwa sababu walikuwa na Roho Mtakatifu. Jina la Baba ni Yesu, jina la Mwana ni Yesu. Kumpokea huyu anayeitwa Roho Mtakatifu lazima umpokee nani? Pokea Yesu. Yaani uweze ukampata huyu pasipo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niwape ushahidi. Kuambia wote ambao mlibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu inabidi mkabatizwe tena. Nataka niwape ushahidi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo swali, mtumishi wa Mungu, mbona sielewi, mbona sielewi, mbona mambo yamekuwa mengi? Yaani hapa tunafuata Biblia, si ndio? Mimi sizungumzi kwa maneno yangu, nataka tuangalie Biblia inasema nini. Amen. Amina. Mungu awabariki. Karibu mkakae. Sasa nataka niwape ushahidi. Yaani hapa wote mnabidi mkapigwe maji, mkabatizwe kwa maji ya uzima, mkazamishwe kwenye maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Tukasome Biblia ili upate uthibitisho kwamba watu kwenye Biblia hakuna hata, yani hichi kitu nawapa hata kazi. Watafuteni wachungaji wenu mliokuwa nao huko, manabii wenu mliokuwa nao huko, watafuteni, wapigieni na simu. Hivi mtumishi, Yesu alisema watu wabatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, si ndio? Atatika. Hebu naomba andiko wapi watu walibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu? Yaani akikuletea kwanza najua haiwezekani. Najua haipo kwenye Biblia, haipo. Maana mimi nimesoma naongea hichi kitu sababu najua hakipo. Watu wote walibatizwa katika jina la Yesu Kristo. Tukasome Biblia uweze kupata uelewa hapo. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ndio pale sasa Yesu kaondoka kawaacha wanafunzi wake. Sasa wanafunzi wake walifanya nini? Matendo ya Mitume sura ile ya pili, tutasoma ule mstari unaoitwa wa 36, 36 mpaka mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 36 mpaka 38. Yaani hichi kitu nawaambia, nendeni mkawachanganye huko, mkawaulize watumishi wenu, nendeni na hapa hiyo kazi, nendeni. Alafu wewe fanya hivi, ewe mtumishi wa Mungu, hebu fungua andiko hilo hapo. Wewe fanya hivyo alafu uone atakavyokubadilika. Ewe mtumishi, fungua na andiko hilo hapo. Watu wamebatizwa kwa jina gani hapo? Alafu haya maandiko nitakupa. Alafu wewe pigia simu mtumishi wako, mchungaji wako, mwambie. Alafu mtumie haya maandiko. Alafu mwambie, ehe, sasa mchungaji niambie. Tufuate jina la Baba. Baba kwanza sio jina Baba. Tufuate jina la Baba ama tufuate jina hili hapa? Biblia inatuambia tufuate kipi? Haya, tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili mstari ule wa 36 mpaka 38. Nasema, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yamkini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Tufanyeje ndugu zetu? Mstari wa 38, sikiliza. Petro akawaambia, tubuni. Akawaambia nini? Tubuni. Sikiliza hapo. Mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi. Jamani, wangapi wana Biblia? Wenye Biblia nyosha Biblia ni juu. Labda mimi nasoma Kichina huko. Imeandikwa hivyo hivyo eh? Imeandikwa hivyo hivyo jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo andiko la kwanza. Petro anasema kwanza mtubu, nimeshafundisha. Ubatizo unaanza na nini? Na toba na kutubu. Alafu kunaenda kufuata huko kubatizwa. Kwa jina lake Yesu. Narudia tena ile andiko, sio. Nasoma mstari wa 38 tu. Watu wamefundishwa habari za Yesu. Hii ilikuwa ni ile siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu kawashukia wanafunzi wa Yesu, wako pale wanaomba. Watu wakaanza kusema, inakuwaje? Petro akaanza kuwahubiria. Baada ya mahubiri walichomwa mioyo yao, akasema, akasema ni kweli, sisi ndio tuliomuua yule Yesu, sisi ndio tuliosema apigwe, apigwe, asulubiwe, asulubiwe, sisi kweli ndio tunafanya. Wakamuuliza Petro, Petro, sasa tufanye nini?
Majibu ya Petro mstari wa 38 inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Biblia, sio maneno yangu, sijatoa kwa akili yangu. Hata mtu mwingine nikimsimamisha hapo, wote mmewasikia walikuwa wanasoma Biblia, wamesema hapo. Nilichokisoma ndio kipo huko kwenye Biblia zenu huko. Twende kwenye andiko lingine upate picha watu walibatizwa kwa jina gani. Kitabu hicho hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 10, sura ya 10 mstari wa 45 mpaka 47. Sura ya 10 mstari wa 45 mpaka wa 47. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari ule wa 40 na tusome kuanzia 44, hiyo 44 ili kuweza kupata picha kamili kinachozungumza hapa. Samahani, mpaka ni 48. 48, yani 48. Nilikuwa nimeandika vibaya. Okay, twende tukapata kusoma mahala hapa. Biblia inasema hivi, Matendo ya Mitume sura ya 10 44 mpaka mstari wa 48. Inasema hivi: Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe? Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi. Akawaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Okay, ndugu zangu mlikuwa na Biblia. Nimesema uongo kama Biblia zenu zinasema kitu kimoja? Ni kitu kimoja, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokea hapa ni kitu gani? Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Kornelio. Alikuwa anasali, nakumbuka niliwafundisha hichi kitu. Alikuwa anasali, amesali. Wakati anasali, malaika akashuka akamwambia, nenda kwenye nyumba ya mtu fulani, kuna mtu anaitwa Petro, mwite, atakuja kukuambia maneno ambayo wewe unabidi uyafuate. Petro akafuatwa, akafika mahala pale. Nilikuwa nimefundisha hii nadhani ni siku ya 5, habari za kumtegemea mwanadamu. Petro alipofika pale kwa yule Kornelio, Kornelio kwa sababu aliona malaika akamwangukia Petro miguuni akamsujudia. Petro akamuinua akamwambia, na simama, mimi ni binadamu tu kama wewe, wala mimi ni binadamu tu kama wewe. Sasa Petro akaanza kuhubiri habari za nani? Za Yesu. Wakati anahubiri habari za Yesu Kristo, wakaamini. Wakafanyaje? Walipoamini, Mungu aliangalia ile imani yao, akamimina Roho Mtakatifu. Ndio maana nikawaambia, huwezi ukampokea Roho kama haujampata nani? Yesu. Haujampata Yesu. Sasa katika kusikiliza kwao wakaamini. Walipoamini, Mungu akasema, kwa sababu tayari mshaamini, akamimina kipawa chake Roho Mtakatifu akaingia kwa ndani ya watu. Wakaanza kushangaa watu, reba baba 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 yekora baralele. Petro anaanza kusema, hawa watu Waislamu hawa nao wana hatari. Petro akasema waende wakabatizwe kwa jina la Kwa jina la Yesu Kristo. Nikiwauliza swali, hivi Petro hakusikia Yesu aliposema mkawabatiza watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Alisikia. Alisikia vizuri, lakini Petro alikuwa na Roho Mtakatifu, alimuelewa. Kuna andiko moja tutalisoma. Ngoja niwaelekeze kitu hapo kwanza la kumalizia hiyo jina la Yesu. Iko hivi. Kuna mahali Yesu alikuwepo mahali anafundisha, akawaambia, mtu asipokula mwili wangu na kuinywa damu yangu hana ushirika na mimi, huyo hanifai. Kwenye Biblia inasema watu waliposikia hayo maneno wakasema, je, huyu jamaa vipi huyu? Yaani sisi tumchinje mkono hapa tuanze kufyonza damu, tuanze kunywa damu yake, huyu vipi huyu? Hawakumuelewa Yesu alikuwa anazungumza nini. Yesu alichokuwa anakizungumza pale ni kile tunachokifanya kwenye meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliposikia, walichoelewa ni kwamba Yesu tumkamate, kidole hichi tukikate, damu imiminike, tuikinge ile damu, tumchinje chinje hivi damu imwagike kwenye ndoo, kwenye katini pale. Muda ukifika wote tunaanza kuchota kidogo, alafu tunafanya alafu tunachukua kipande cha nyama tunamkatakata vipande. Na mimi nataka sikio, nataka sikio. Yesu alikuwa anazungumzia kitu kingine tofauti. Vile vile Yesu akamwambia, sikia hapo, akasema mkabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Watu walichokielewa ni kile ambacho alichokisema moja kwa moja. Yaani pale alichokisema watu ndio akakidaka kile. Lakini Yesu alichokuwa anakizungumza ni kingine. Jina Baba sio jina hapa. Tumejifunza hapa. Baba sio mimi nina baba yangu. Naweza nikawapa ushuhuda nikamwambia tu, sijawahi kuambia jina lake hapa, si ndio? Nimekuwa nikiwashuhudia tu hapa, bwana mimi na baba yangu alinifukuza nyumbani, alinihiki, alinifanya ile, baba yangu, baba yangu, baba yangu, si ndio? Nyinyi mnajua nikisema baba yangu mnajua yule aliyenizaa. Lakini ukiniuliza jina lake ni nani, siwezi nikakujibu nikakwambia ni baba. Si ndio? Tumalizie andiko la mwisho. Matendo ya Mitume hiyo hiyo 19. Sasa hapa hii Matendo ya Mitume 19 hiyo 11 na 9 tunaenda kusoma kitu kinachohusu kanisa hili lote. Ninyi wote mmebatizwa hapa. Naweza nikasema hivyo, sijui kama wengine mjabatizwa. Wote mmebatizwa hapa. Tunaenda kusoma watu ambao wamekwisha kubatizwa, wakafundishwa, wakakubali kwenda kubatizwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio lile swali, kana kwamba nikibatizwa mara ya pili nitakuwa natenda dhambi, nikibatizwa mara ya tatu nitakuwa natenda dhambi, nikibatizwa mara ya nne nitakuwa natenda dhambi. Ukifundishwa ile njia iliyo sahihi, hichi kitu wewe pia unabidi ukifuate. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka ule mstari, tutaenda mpaka mstari wa 6. Matendo ya Mitume 19 mstari ule wa kwanza hata ule mstari wa 6. Biblia inasema hivi: ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Paulo akakutana na wanafunzi huko. Paulo akakutana na wanafunzi wapi? Akakutana na wanafunzi ambao wanamwamini Yesu. Wanamwamini nani? Mstari wa pili, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Paulo akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Kwa ubatizo nani? Wa Yohana. Paulo akasema, Yohana aliwabatiza kwa ubatizo wa toba, akawaambia watu, mwaminini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Yaani nani? Yesu. Mstari wa 5, waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu, ambaye kwa lugha nyingine ni Yesu Kristo. Haleluya. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kuna watu hamjawahi kumpokea Roho Mtakatifu ni kwa sababu hamjabatizwa vile ambavyo mnapaswa kubatizwa. Yaani kuna watu hamna Roho Mtakatifu ndani yenu kwa sababu ubatizo ambao mliopokea sio ubatizo ambao unamruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani. Hicho kitu muelewe. Hawa watu walibatizwa, walifanyaje? Walibatizwa kwa ubatizo wa Yohana, walibatizwa kabisa chwa vizuri, maji mengi, kila kitu, lakini ule ubatizo ulikuwa sio sahihi. Paulo akawafundisha, waliposikia wakakubali, wakaenda kubatizwa tena katika jina la Yesu Kristo. Walipobatizwa katika jina la Yesu, Paulo alipofika hakufanya nguvu nyingi, akawawekea tu mikono pap, wote wakapokea Roho Mtakatifu. Ndio maana nawaambia kuna ubatizo wa maji na kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Unaweza ukabatizwa katika maji na usimpate huyo Roho Mtakatifu, kwa sababu umebatizwa kwa maji kidogo, umebatizwa kwenye kisima, umebatizwa kwenye maji ambayo ulikuwa na uwezo kwenda kubatizwa kwenye maji mengi kwa jina la Yesu, lakini ukashindwa. Niwape ushuhuda huu. Mchungaji ambao wa Tanzania ana jina kubwa, anajulikana sana, anafahamika sana. Sasa muda ukafika, huyo mtumishi wa Kinshasa ndo alikuja kumfundisha, alikuja kumwelekeza. Yule mtumishi Bwana Yesu alimuonyesha watumishi, wachungaji waliokufa na kushindwa kuiona mbingu kwa kushindwa kufanya ubatizo ulio sahihi. Sasa waza, fikiria. Ndio maana naambia Yesu kawapenda, alafu hata mjui hata muelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilijua hichi kitu Yesu alinifundisha yeye mwenyewe. Yaani nasema inaweza ikawa kabla ya hata huyo mtumishi wa Kinshasa, kabla Bwana Yesu alinifunulia na kunielekeza. Sasa mchungaji anafuatwa na yeye kakalishwa chini kama nini, akaanza kufundishwa 1, 2, 3, na yeye akaulizwa hilo hilo swali. Mimi nakupatia wewe maandiko ya kwamba watu walibatizwa kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Akaulizwa tu, wewe nipatie mimi maandiko yako, wapi watu walibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Mchungaji alinyamaza kimya, akainamisha kichwa chake, akasema, mtumishi, twende ukanibatize. Akabatizwa. Alipobatizwa akasimama kanisani pap. Sasa sikieni, mna hiari. Najua wengi wenu nimewabatiza hapa, nimewaelekeza, lakini nataka niwafundishe kitu, mfanye maamuzi ninyi. Kama utakubali sawa, usipokubali sawa, lakini kuanzia leo sisi kama kanisa takatifu la Mungu, ubatizo wetu unaenda hivi. Fundisha, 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 mwisho wa siku kanisa lote, kanisa watu wakasema, bwana hapa hatuna ubishi, twende. Wote wakasombwa pale, magari na magari, amepanda magari na magari, wote batiza mpaka inafika hatua yani kiuno ukielewi, yani batiza mpaka jamani, hii hatari, watu kama wote batiza, ya hatari. Watu walielewa wakaamua. Mchungaji alazimishi watu. Yeye anakwambiaje? Fuata neno la Mungu linasema nini, ili siku ile utakaposimama mbele za Mungu, yani usiwe na maswali, yani mahala pale mkaanza eti unataka ulumbane na malaika ama ulumbane na Bwana Yesu. Bwana Yesu, kwa nini wewe ulisema hivyo? Ah, we. Biblia inasema kwamba mimi nilisema kwa jina, baba sio jina. Baba ni cheo, baba ni nafasi. Anaweza akakwambia hivyo hivyo, wewe mwenyewe si una baba yako ulikuwa naye duniani, si ndio? Ndio. Haya, niambie jina la baba yako ni nani? Jina la baba yako ni baba? Hapana. Kule kwa wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Hili somo limekuja lengo kuwatengeneza. Moja, mpokee Roho Mtakatifu. Mumpokee Roho Mtakatifu. Sababu Roho Mtakatifu, ndugu zangu, nawaambia ukweli. Kuna wengine kweli nasema kwa sababu kuna sehemu tulisoma pale kwenye sura 10, Roho Mtakatifu alimiminwa juu ya watu ambao hawakuweza hata kubatizwa.
Mungu anaweza akafanya hicho kitu. Huyo ni Mungu anafanya kama anavyopenda. Lakini kuna wengine hapa hamjapokea Roho Mtakatifu kwa sababu hamjabatizwa vile inavyotakiwa mbatizwe. Ubatizo wa Roho Mtakatifu upo kiufupi ni hivi. Ndugu yangu, huwezi kuingia mbinguni bila Roho Mtakatifu. Huwezi kuingia mbinguni bila Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu ndiye atakayekuonya, atakayekufundisha, ndiye atakayekukuelekeza. Na inawezekana kanisa lote ili wote tukajaa Roho Mtakatifu wote, yani kila mmoja ndani yetu Roho Mtakatifu. Inawezekana. Safi kabisa, inawezekana. Lakini inawezekana pia sisi wenyewe tukamfukuza Roho Mtakatifu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine mlikuwa mmempokea Roho. Roho alikuwa ndani yenu kabisa, yani kabisa alikuwa na ninyi. Dhambi zikaingia kwenye maisha yenu, Roho akawaacha. Ndio ile ile nawaambia kufa kiroho. Ulikuwa unapata ndoto, unapata maono, unaona vitu, yani unasema Bwana, si Bwana yuko na mimi. Leo hii ukilala, yani wewe umelala tu, yani umelala tu kama mzigo pa, yani uelewi. Unaomba, unaomba, maombi yamekuwa yani unaona ulimfukuza Roho Mtakatifu yani mwenyewe. Usikute Roho aliingia ndani yako, ndio maana ukawa unapata hizo ndoto, ukawa unapata hayo maono, ukawa unapata nguvu. Yaani Roho Mtakatifu alikuwa na wewe, lakini baada ya siku Roho Mtakatifu wewe usinichanganye. Yaani unasema unatembea na Yesu huko unafanya hivi, Roho Mtakatifu anajivua pia. Unatembea kwa akili yako sasa. Ndio yale yale unashangaa unapiga maombi. Baba, kwa jina la Yesu nakuja mbele zako, ninaomba lele lele. Unaomba lakini unaona yaani huelewi, yani naomba huelewi, yani unaona sasa mbona sielewi, yani naomba lakini husikii ule muunganiko wa wewe na Mungu kuunganika. Yani unaona hivyo ni nini? Roho Mtakatifu kwa lugha nyingine alitoka akasema sasa umeshindwa kufuata neno. Sasa kumrudisha, njia moja hapo ni ubatizo ulio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo somo ambalo Yesu Kristo anatamani mfanyie kazi ili mkampokee huyo Roho Mtakatifu. Mimi siwezi kuwalazimisha kusema Bwana ni lazima mkapate kuweza kuenda kubatizwa, siwalazimishi. Hutaki kubatizwa? Mimi sina shida. Subiri usimame mbele za Mungu afu ndo utajua kinachoendelea ni kitu gani. Hiari maamuzi ya kwako. Ubatizwe ama usibatizwe. Kama umesikia, naona ni neno la kukubariki, la kukusaidia, tunaweza tukakubaliana. Haleluya.